You see guys, nilikwambia Raila Odinga amemark time William Samoei Arap Ruto. Hao ni majamaa tu close allies wa Raila Odinga wanajaribu kutoatoa masiri polepole nje. Millie Odhiambo ndio huyu ame breathe fire saying that this time round if William Ruto atakataa kusupport Raila Odinga in 2027, afikiria kwamba Raila Odinga atamsupport, then apotelee mbali. Apotelee mbali. Na nilikwambia, and don't forget even Junet Mohamed alisema hii kitu. Hey. So now nilikwambia Raila Odinga anajua kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya William Ruto, so amempatia tu time to 2027. Ikifika pale utaona kivumbi William Ruto ataonyeshwa. Raila Odinga wants to snatch. Raila Odinga anataka ku make sure kwanza anabembeleza William Ruto ili asikuwe na supporter mwingine kando na Raila Amolo Odinga, because akipata supporter mwingine mapema itakuwa ngumu zaidi kumtoa. Ikifika hiyo wakati Raila Odinga kiexit na majamaa wake, William Ruto anabakia in a dilemma. So now Millie Odhiambo anasema kwamba this time round William Ruto asupport Raila Odinga.
Is that Raila Amolo Odinga has had to make difficult choices for the sake of this country. We went through difficult times, and I watched Honorable Raila Amolo Odinga almost being killed. So for him to make a choice to move the country forward, nobody should blame him for that. And because of that, we have agreed that for purposes of stabilizing the country, to stand with the broad-based arrangement up to 20. And it is not automatic that it is a must that it is Ruto that we will support. Even Raila Amolo Odinga, we can also ask Honorable Ruto to support Baba, ama sio? Yeah, it is an issue of negotiation.
En kisera. Kisera koso kisera.
Hakuna dark days na watu wanakufa tu. Hiyo siasa entitlement tutaimaliza. I'm promising you. Turuhusu Wakenya wengine pia watuongoze. Na wakimaliza muda yao mwingine atakuja. Hii ya kuonekana ati mwingine hawezi kuongoza, hiyo itaisha hapa Kenya. Mimi nilijua naongea tu vile mimi najua. Sijui kuficha, hivyo ndo nililelewa kwa kisiasa na baba. So hiyo siasa entitlement, siasa ya kusema ya kwamba lazima watu fulani ndio waongoze sisi hapa Kenya, hiyo hakuna. Mimi pia nataka kuwa president. Vile unaniona hivi. Saa hii mimi, unajua ile makosa wakina Ichung'wah walifanya kuweka deputy president mtu amekuwa kwa bunge term moja tu. Hiyo ni makosa kubwa sana. In fact, I want to bring sheria bunge. Wewe ukuwe president ama deputy president, lazima uende 2 terms and above ili mimi nipate nafasi. Mtu hii akupita tu amepita na unaweka deputy president. Anyway, hiyo ni ajali ilifanyika. Na unajua ajali ikifanyika lazima irekebishwe. So hii siasa ya entitlement lazima ikwishe. Tuheshimiane. Sisi tunataka nchi yetu iende mbele. Na tunataka nchi yetu ikiwe na amani na iendelee mbele. Kwa sababu, Your Excellency, sisi ndio inafaa tukue minority na wale ambaye wanalinganishwa kama opposition. Lakini nimeona mambo ajabu sana katika nchi yetu. Sasa sisi kama wabunge tulikaa chini, tukakuwa na motion, na kwa akili zetu timamu tuliamua kutoa naibu wako wa rais kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu. Sasa yule jamaa ambaye sisi tumemtoa kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya kugawa nchi, ndio sasa anataka kuwa kiongozi ya upinzani hapa Kenya. Sasa hiyo ni upinzani aina gani? Mimi mwenyewe nimezaliwa ndani ya upinzani. Tangu nizaliwe nimefanya tu siasa ya upinzani. Hii ndio mara ya kwanza mimi naongea mbele ya rais. Mimi sijaona upinzani ambaye inaweza ongozwa na mtu kama hiyo. Mtu juzi juzi alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo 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 Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya Kenyatta? Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani sasa nichukue kazi yangu. Wewe mwenyewe umetolewa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ukulete ukabila, mgawanyiko, fulani hana shares, fulani iko na shares, fulani sio huyu.
Bunge watu karibu 300 tumeungana tukakutoa. Ndio sasa bado unabweka bweka hapa town. Kama jana nimesikia unabweka, unasema ati oh, Raila amefanya hii, sijui president amefanya hii. Mtu tumeimpeach hawezi kuchaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama senator, hawezi chaguliwa hata kama woman rep. Kama angejaribu hiyo ya wanawake, hawezi chaguliwa. Hawezi chaguliwa hata ya wanawake, ya wamama, hawezi chaguliwa. Sasa yule mtu ndio anatembea ndani ya town, ati anasema yeye ni ndio mkubwa wa upinzani sasa. Hiyo ni upinzani ya shetani. Sisi ndio iko na password ya upinzani. Tulipata kutoka Jaramogi, tulipata kutoka Masinde Muliro, tulipata kutoka Baba Raila. Sisi ndio iko na password ya upinzani hapa Kenya. Mtu kama ile sasa mnaweza kubali ati tuongozwe kwa upinzani na mtu aina hiyo? Mtu anakula kondoo ya watu. Kondoo tena ya jirani yake. Hajakula kondoo hata yangu ya Migori, ya jirani yake, mtu jirani yake, unakula kondoo yake. Eh? Juzi tukifanya maandamano. Unajua leo nilisikia ati watu wanataka kufanya maandamano. Mimi nimenyamaza jana usiku nikalala. Mimi natembea na mkubwa ya maandamano hapa town anaitwa Gaucho yuko hapa. Maandamano yao yanaweza fanyika na Gaucho yuko hapa Kilgoris. So, tunakula nyama hapa kwa sasa maandamano gani? So kwa hayo, Mheshimiwa Rais, bila kupoteza wakati, mimi sitaki mwelekeo ya upinzani ipotee katika nchi yetu. Kama hawana uongozi ya maana, hatuwezi kuongozwa na mtu aina hiyo. Sisi kama ODM, sisi kama watu ya upande hii jirani, tunashukuru vile umesaidia baba kwa hii safari yake ya kwenda African Union. Na vile mimi naona Mungu akitujalia atafaulu. Unajua wewe, nimesikia hata kama tulikupinga sana, nimesikia ile kitu wewe umeendesha inafaulu. Ulisimama 97 ulipata MP hukuanguka. Ukasimama deputy president ulipata president. Hii ya baba pia ukipata, tutasema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana tena, kwa sababu hiyo itakuwa kasi yako, hiyo ndio itakuwa one of your legacies, ya kwamba baba yangu Raila Amolo Odinga umemsaidia akuwe chairman ya African Union. Na baada ya hiyo tutarudi Camp David hapa tu, hatuwezi enda Kisumu, Camp David, na mambo itaendelea mbele vile Mungu amepanga. Naona hapo.
So na usahau ya kwamba Kimani Ichung'wah yuko upande wa Bomet na his team attacking Rigathi Gachagua. Hao majamaa washa realize ya kwamba Rigathi Gachagua anachangiwa pesa na Wakenya za campaign. So inawauma zaidi. Kabla usikize and show me like, na nasema thanks kwa hiyo like yako. Sikiza mambo.
Na wafaulu kwa maisha yao. Hii empowerment program pia, naibu wa rais, wewe unajua ilikuwa part and parcel of our manifesto and in our plan. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza wale ndugu zetu, sababu jana nimeona mwingine alikuwa Chief Justice wa Kenya, ati anauliza watu kwa madharau, ati ukipata 1,000 itakusaidia na nini? Nyinyi watu wa Molo mkipata 1,000 inawasaidianga? Inawasaidia haiwasaidii? Wacha 1,000, 500 itakusaidia haitakusaidia? Ndio tunaambia umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa Chief Justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment, lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi? Tuendelee na hii ya wananchi? Tuendelee ama tusiendelee? Tuthie na mbere na ĩno. Nĩ inyuĩ mwauga ũguo andũ a Molo. Na ndio tumewaambia wacheni tutekeleze mpango wetu, si ndio? Wakati wa siasa ukifika, kila mtu atakuja na report form ya ile kazi amefanyia wa kweli, si kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hayo, ili nimkaribishe naibu wa rais, lakini si naweza ongea sasa na mimi niketi, ama lazima nitoe pia? Nitoe nisitoe? Si nimesikia huyo former Chief Justice anasema ati kabla nitoe niseme nimetoa pesa wapi. Na mimi nataka nimtangazie nikiwa hapa Molo. Unajua mnatuona mimi natoka Kikuyu, si ndio?
Lakini baba yangu amezaliwa hapa Kipkelion, Kipkelion West. Mama yangu alizaliwa Nandi Hills, Kipchamo Tea Estate. My uncles, my aunties, wengine wako hapa Elburgon, wengine wako hapa Turi. Kana tiguo? Sasa nikileta pesa sinaleta nyumbani? Nilete ama nisilete? Na kwani sinalipwa mshahara kwa bunge? Nawacha mshahara. Mimi ni mkulima wa nguruwe. Mimi ni mkulima wa ng'ombe. Kama saa hii nimepitia kwa shamba asubuhi, nimeshika ng'ombe 20, imeenda Dagoretti. Monday nitakuwa na pesa kwa mfuko. Sasa leo nimechukua overdraft kwa bank. Nikuje nilete Molo nyumbani. Nitoe nisitoe? Niendelee nisiendelee? Mnasema tuendelee? Kimani Kuria akituita tena turudi? Mumesema huyu Kuria ni mtu ya one term? Ati ni mtu ya? Ati wa nini? Ati term ngapi? Three term. Huyu Kimani Kuria ni mtu ya three term. Na mnasikia huyu anaheshimika sio bunge peke yake, Kenya mzima. The people of Molo, you never made a mistake in electing a well-educated, intelligent and focused leader like Mheshimiwa Kimani Kuria. Hii ni dhahabu mko nayo hapa. Kama tutapata kiti ya urais tena kwa hii jamii yetu, kiti ya urais hapo mbeleni, si tumekuwa marais? Hapo mbeleni, hapo. Ena hau mbele na hau. Mchunge huyu kijana kama maziwa iko jikoni. This is a future president of Kenya huyu. Mtachunga yeye? Mtachunga yeye? Aende three term. Na huyu Professor Kindiki mtachunga yeye? Aende two term. Huyu Kindiki ni wa two term. Na William Ruto ni mtu ya two term. Na msikize ndugu zangu ili nitoe pesa. Githĩ tiguo? Sisi hatuwaambii two term vile wengine wanasema one term as empty sloganeering. Tunawaambia two term ya kutekeleza mpango wa kazi wa maendeleo ya mwananchi wa kawaida. Kweli si kweli? Na ndio tukija hapa tuwaambie two term, tutakuambia two term, hii soko yenyu ya Molo na ya Turi na ya Elburgon zijengwe, mama mboga apate mahali pa kufanyia biashara. Tunakuambia two term, mtu ako Turi, mwingine ako Elburgon, kuria gwitu Ndimo Farm, na hana stima, awekewe stima, apate stima, hiyo ndio two term. Barabara zijengwe, kweli si kweli? Sasa wale wanaambia one term ati ni matusi, sisi tunaambia wewe sema yako, sisi tutasema two term, karo ya university ishuke by 40%, watoto wasome, tukuwe na Kimani Kuria mwingine siku ingine. Niguo kana tiguo? Sasa tujikaribishe kumkaribisha naibu wa rais, lakini kabla ya hiyo, ile nimechukua kwa bank leo. Nawaambia hawa wanauliza ninatoa pesa wapi, waende waangalie, nimetoa kwa akaunti yangu ya bank na nimetoa nusu milioni nilete hapa nyumbani Molo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tusonge tusisonge? Tusonge na empowerment ama tuachane nayo? Tuendelee. Sasa tumkaribishe kiongozi wetu wa taifa, Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, kiongozi ambaye ni profesa na sio mtu ya ukabila, sio mtu ya chuki. Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Thank you, thank you muno, ikarei thĩ. Mũrĩega? Nĩndamũgeithia, mũrĩega? Molo hoye! Molo hoye! Kwanza wacha niseme nimeshukuru kufika hapa, na mimi naona mmekuja kwa wingi. Mmekuja kwa wingi kwa sababu leo tuko hapa kusupport Wanabiashara wetu, na hiyo ni mzuri kwa sababu mwanabiashara wetu hapa mashinani akipata msaada aongeze ile pesa anafanya nayo biashara, hiyo itatusaidia kwa sababu uchumi hujengwa kutoka huku mashinani, na ndio tunasema ya kwamba wale ambao hawaelewi ni kazi gani tunafanya wajue ya kwamba uchumi unajengwa kuanzia mashinani. Sisi tunaamini ya kwamba ili nchi ikue haraka, lazima kwanza mwananchi huku mashinani asaidiwe na serikali ndio apate nguvu. Unajua ya kwamba wakati Rais Ruto alichaguliwa, kitu ya kwanza ambaye alisaidia ni mambo ya fertilizer, na watu wengi hawakuelewa ni kwa nini tunapunguza bei ya fertilizer. Ni kwa sababu wananchi wengi Kenya ni wakulima na wanategemea mbolea ili kupanua mazao ama kupata mazao zaidi, lakini mahali bei ya fertilizer ilikuwa imefika, ilikuwa inaumiza wakulima wengi, hawakuweza kuimudu. Ilikuwa shilingi 6,700, 6,500, sehemu zingine ilikuwa ime